Sasa hivi.
Salama vipi hali?
Sawa.
Samahani kidogo mzee wangu, na maongezi na wewe kidogo.
Mie. Jamani. Mambo. Babu mambo. Haya mama, habari ya saizi?
Safi vipi hali?
Njema tu.
Samahani mzee wangu kusimamisha.
Bila samani.
Yaani kwanza mzee wangu kwanza nakuomba samahani tena kwa mara ya pili.
Sawa.
Mimi na maongezi na wewe kidogo mzee wangu.
Haya, tuongee nafasi ninayo.
Bwana mzee samahani, kwani umeoa?
Mie. Nilioaga lakini chacha.
Mumwache.
Nilioa mwanamke mdogo tu. Lakini da nikaona ya majanga na danga huyo, nikaona yeye haja, nikaachana naye. Talaka tatu.
Oh.
Nimemfumania na bwana.
Sasa mwanamke si ana akili uko na kufuma
Tena sana, yani alikuwa ananitia aibu mitaani huyo mwanamke huyo mzuri, sema ndo ile anadanga huyo mpaka na vijana wa jirani yake.
Do.
Nikaona ya nini? Nife na pressure. Nikaachana naye. Na sina haja ya kuoa.
Basi. Hii mzee wangu sema hivyo bwana. Wanawake sio wote tuko tuna tabia hiyo. Kuna wengine ni wastaarabu. Hilo nalijua.
Ndio.
Ehe, kuna wengine wastaarabu, kuna wengine washenzi. Usituchanganye wanawake wote ukatuona kama kundi moja. Sio hivyo.
Pole anakoa.
Anakoa huyo.
Akiamu kafanana na baba yake kufikia huyu. Kia Mungu ye. Hadi kafanana sana na babake kufikia.
Baba anaye huyo. Sasa mzee wangu tusifike mbali. Bwana mimi sikufichi mzee wangu. Yaani kwa nini nizidhibiti hisia zangu wakati wewe upo? Mimi mzee wangu kiukweli nakupenda.
Wewe ishi hapo hapo wewe. Samahani, mimi kupendwa nishapendwa zamani na nishaacha kupendwa, sitaki kupendwa tena. Na nishaumizwa sana samahani.
Hamna mzee wangu.
Usinitoneshe kidonda. Yeah.
Ndio maana uje tena pale pale. Usichanganye wanawake wote tuko hivyo, hapana. Wengine tuko tofauti. Kadhalika na mimi niko tofauti. Naomba nistiri mzee wangu. Ukija kuangalia mtoto hapa hana baba. Kwa ikiwa na babake au unacheza cheza haina shida, mimi napika pika vitumbua, maisha yanaenda.
Wewe mama wewe, mbona nitafutia majanga ya Mungu? Yaani mtoto hana baba, babake ndo awe mimi. Yaani wewe samahani, lale nani duniani mimi nipate shida.
Ah, mzee wangu, mbona unakuwa na vituko naye bwana?
Mama, sikiza nikwambie ukweli. Mimi sasa hivi sitaki mwanamke aina yoyote, niache tu nitulie kwa raha zangu. Sitaki mwanamke.
Sikiza nakuomba mzee wangu.
Umenielewa vizuri?
Sikiza nakuomba mzee wangu. Naomba tu tukaishi wote nyumbani. Nakuomba.
Sawa, mimi niko bachelor lakini masuala ya kwenda kuishi na wewe nyumbani sitaki hilo swala. Sitaki kabisa hilo swala.
Ah, mzee wangu bwana, wewe mbona unakuwa hivyo?
Yeah. We,
Za saizi.
Salama
nzuri nzuri baba nzuri. Unaona bwana?
Wewe mzee. Hivi kunikimbia kote kunikimbia leo nimkukamata deni langu nalipa lini?
Jamani, nimeingia kwenye majanga.
Majangani kwa anakudai?
Ananidai baba huyu. Ananidai hela huyu shilingi 5,000. Na 5,000 ile pale, na siku nyingine kanikuta tena pale nyumbani, kani bwana chai hujanywa? Sijanywa chai. Basi sawa nakubali nikopeshe 10,000, kanipa tena 5,000 nyingine. 10,000 tu ananidai huyu baba huyu.
Ah, basi sawa, haina shida, mimi nitakulipia.
Wewe masiala wewe.
Mimi nitakulipia. Sasa udhalilike wakati mimi nipo. Usimdhalilishe mwenzio kisa 10,000 tu. Ngoja nikupe mzee.
Unaona ndogo. Unaona ndogo hiyo hela.
Shika hapa.
Ubarikiwe.
Amina.
Mwenzangu, nimekubali mwenzangu. Umeniokoa kwenye majanga.
Wewe usijali.
Baba, tudaiane taratibu.
Babako na
Maana tukakutana namna hii kudaiana barabarani sio vizuri, sio binadamu na sio Kitanzania na sio ndo mila zetu hizo. Unisubiri sehemu bwana, mnadai unanizalisha mbele za watu.
hayo umeyataka wewe, ungelipa mapema kwa wakati ingekuwa lete langu huko.
Mpe.
Unampa mtoto ndio lake.
Sasa kupe malaika kikupe unapata baraka.
Na ukome.
Basi na umeshachukua hela yako.
Mwenyewe leo ni minywele yake. Ile hapo lile fujo lile bwege lile. Siku nyingine hata simkopi yule.
Chana. Na usimkope, achana naye, ni mtata sana anaonekana. Kwa sababu ombi langu linakuaje?
Ombi lako limekubaliwa.
Nakubali.
Umeniokoa ule umeniokoa, ombi lako limekubaliwa. Ila sasa tukakae sehemu kwanza tuongee.
Tu.
Tupange maisha vizuri.
Hamna shida.
Sio kurupu bora nifike nyumbani kwako.
Hamna shida.
Yeah. Tukakae kwanza sehemu tuongee, tupange mipango.
Basi sawa, hamna shida.
Basi haya nimekukubalia.
Haya sawa.
Ila mtume. Wendo nile mtoto. Awe mwanangu.
Unakaa naye haina shida.
Wenda nikapata riziki. Wow. Kwani mtoto atanitaje sasa?
Baba akuiteje?
Anite baba, hatanita babu baba. Babu baba. Babu baba. Babu baba. Haya twende sasa tujage lulu bebe nangu.
Na tu.
Tujage. Yeah. Haki ya Mungu. Ya kwa kweli. Ndio.
Huko ndo nyumbani kwangu.
Jamani.
Natembea kwa mpaka nimechoka, miguu yote imekufa ganzi.
Ai, pana umbali gani na wewe naye?
Mwenzangu nisije nikapigwa huko mwenzangu. Sasa anatokea baba yake yeye analeta shida.
Akupige. Hamna bwana akupige.
Mimi kulea sina shida. Mwenzangu, nimechoka. Unanitembeza karibu kilomita 30 mpaka nimechoka hivi jamani.
Pana umbali gani sasa hapa?
Naomba tupumzike kwanza hapa. Tujadiliane vizuri, tupumzike kwanza. Yeah, mwenzangu sio shida.
Pumzika. Uoga wako tu. Sasa umbali.
Haya mwenzangu. Haya huyu babake kwani ni nani?
Ah, baba yake 300 nimeachana.
Ampige nyonyo basi, ndo nataka nyonyo. Ah, nyonya. Mpe nyonyo ehe.
Nimeachana naye muda sana.
Umachana naye. Kwani ilikuwa kuwaje?
Si hivyo tu wanaume ni wanaume jinsi mlivyo nyewe mnamjijui. Akishakupa mimba tena akiondoka anaona yeye sio mwanamke tena, aenda kutafuta wengine. Kwa hiyo kwa nini anisumbue mtu kama hivyo?
Wewe umezana masharobaro wewe, ndo maana wewe. Vijana dogo dogo ana shida, ila ungelipata mtu mzima kama mimi, ungeenjoy. Ila mimi ndo basi tena sasa hivi maini yameshaisha, mbegu zimeisha, humu tena sina mbegu.
Si ndio maana mimi hakuna lolote. Ai, mbegu zipo kabisa.
Ndio hivyo sasa, yani isiwe shida.
Mzee Kingwendu.
Oho.
Kingwendu ngwendu lile.
Ndio mie huyo.
Kitambi bwigo. Naona una furaha huko na mrembo.
Majanga mengine haya.
Majanga, tulia. Nataka hela yangu.
Nyonyo, mpe nyonyo. Mpe nyonyo.
Hakuna cha nyonyo.
Mimi nakwambia, mimi sinamwambia huyu mama mpe nyonyo.
Kwani vipi mbona mna nani?
Oh, majanga mengine hayo.
Nipe pesa yangu.
Bwana wewe, kama kudaiana nifuate nyumbani. Sio ndai unidai hivyo kiolela olela, mimi mtu mzima. Kwa nyumbani mimi hupajui.
Usigombane naye.
Kwani mpe shua yake, wewe nyumbani mimi hupajui.
Wewe mpaka nikudai nije kudai nyumbani kwako. Yaani kokote nishakwambiaga mara kibao kwamba kokote nitapokukuta mimi ni mida hiyo tu. Yaani hapa ninakudai na sasa hivi nataka niondoke na langu. La sivyo nitachukua nyama za tumboni hizo. Si unanielewa?
Oh, nyama za tumboni hizo zinakuhusu nini?
Nakuheshimu.
Hiyo ndio bega ni shilingi ngapi, shilingi ngapi?
Samahani kwanza. Kwani mdai shilingi ngapi?
Nimuulize vizuri kwanza
Wewe kama nani unazungumza mdai shilingi ngapi? Wewe kama nani?
Nakuuliza huwezi kujua. Pengine nataka nilipe.
Watena vipi?
tena. Ana wewe bibi wewe na nisi bibi. Huyu dada yangu, mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa mjomba.
Basi
Mtoto wa mjomba yuko na mwanawe.
anaonekana sawa. Huyu bwana namdai 10,000.
10,000. 8,000. 10,000.
Mchongo, tupige mchongo.
8,000 ndo mchongo huo bibi.
Basi usibishane naye.
Unafikia na hela huyu? Wewe bibi, 8,000. Unanilipia tena bibi? Eti bibi.
Twende 10,000 baada ya hapo 2,000.
Shika yako.
Change sasa 8,000 tunadai.
Mwache na chenji aondoke nayo.
Aende naye. Unajua kali linawaka aende na change.
Wewe mwache.
Shukrani.
Alafu tabia kudaiana daiana hiyo mitaani sipendi ujue. Nione kwanza minywele kama mpunga kisele.
Nenda kasinye.
Kasinyeli. Samani baby. Naomba unisamehe bure, nina majanga mie.
Usijali ataisha.
Basi babu baba, basi babu baba eh. Umempa nyonyo.
Babu baba ndo nini mishampa nyonyo mwite baba. Si mwite babu baba, wewe ndo nani?
Basi mwanangu, nimwite mwanangu. Kwa mambo ulionifanyia, umenionyesha utu kwamba umeniokoa kwenye majanga. Mimi nimekubali daleti. Nipeleke tu nyumbani kwako.
Na twende.
Nipeleke tu. Chochote kile nitakufanyia.
Ah, twende.
Haya. Analialia sana huyo mwenzangu, ananiogopa.
Ah, kuya. Na fujo tu ya kuogopa, inakuogopeni.
Mwenzangu, labda hajanizoea ila atanizoea tu.
Ah, mnatakuzoea.
Ila umeniokoa.
Hivyo.
Yeah, hongera.
Karibu bwana, kwangu ndo hapa.
Wapi?
Baba pa shafika.
Kwa hapo ndo nyumbani. Nyumbani ndio hapa.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu.
Sasa nipako vizuri.
We mzee. Bora nimekuona leo. Yaani leo. Hehe. Umeisha leo mzee wangu.
Jamani, jamani.
Eh?
Sina hata raha na maisha yangu jamani, madeni yataniua mwaka huu mke wangu. Eti mke wangu, mpenzi wangu mpya.
Kwa hili tena deni lingine li.
Mwenzangu, dai tena lingine ila nadaiwa mwenzangu. Kwani kazi ninayo mwaka huu?
Hizo usitake kuniigizia. Yaani usitake kuniigizia kabisa au madeni sijui mama madeni nini hawa yanihusu. Nachotaka kutaka mimi hapa nilichofuata. Nigee mawe yangu matatu niondoke. Sina story nyingi na wewe tu. Yaani leo sitaki story.
Basi.
Umehama mpaka mtaa sasa hivi. Sikuoni mtaani kwako kila nikipita kufuli.
Basi ngoja nikajadiliane na mpenzi wangu ndani.
Tulia hapo.
Ukajadiliane wapi?
Hapo hapo tulia.
Jamani.
Ah, babu nimekuchoka.
Mnichoka.
Wewe kule nimekulipia. Pale tena nimekulipia. Leo tena wewe unakuta 30,000.
Sio 30,000 mama, nitake laki.
Wewe utanta.
Namdai hiyo tatu, laki tatu.
300,000.
Laki tatu.
300,000.
300,000. 100,000, 200,000, 300,000. Ah, wewe utanitafutia matatizo wewe. Ah ah, samahani mzee wangu. Isiwe shida. Wewe utanitafutia kesi kwa heli. He? Una madeni mpaka makalioni.